Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Couple moya siku moja usiku wanakosana. Naona hiyo avec civilisation ya leo kusha kwa vitanda wanaitaka se sijui kama wanaitaka iko na mametre unaweza lala hivi na unaweza lala hivi yote utaenea. Haiko sasa ile zamani ulikuwa ukilala hivi watu wawili amwezi hata enea kitanda. Mais leo wewe na mafranga kuna kwa kile mabiti unakutana kabisa ile ma 1m80 1m80 sur 1m80. Donc unaweza lala hivi, unaweza lala hivi. Donc espace kwa ya kabambi sana kitanda. Couple banakosana, bwana na bibi abasikilizane usiku, banasirikiana. Bwana analala huku kwa kitanda, bibi na analala naye kwa kitanda, banageuziana mgongo, kila mtu ana kisirani. Busiku biko tu pale, bwana kwenye analala, bibi kumbe anakuwa asthmatique. Na unayo kikuwa asthmatique, kisirani ikipanda sana inapandishaka ile pression mpaka unaanza kuwa na ile probleme ya hewa, hewa inaanza kuwa ya kidogo, respiration inaanza kuwa ya nguvu sana. Alors banakuwa na ka appareil moja hivi banatia mkinywa. Ile hii appareil inasaidiaga juu ya kufungula njia ya pumo juu isaidie respiration. Alors appareil yake ilikuwaka pembeni. Alors ule mama sasa bilimupanda, binampanda, binampanda, binampanda vile akasikia hawezi tena kupumua, akaanza tia mkono, anaanza tia mkono afikie bwana yake amuguse, kisha amwambie amsaidie na ile appareil. Au akiangalia itaki ataya deja bibi yangu anakuwa asthmatique, maki hapa binambana, acha tuangalie gisi ya kumsaidia. Akaenda akatia mkono kugusa, anafika hivi kwa bwana yake, bwana yake akasikia mkono kunyuma yake. Soda yake kwa mabisirani, akamtosha hivi kile mkono na akaendelea kiko analala, akamgeuzia mgongo. Bibi akajibatre, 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 nguvu ikamuisha, akakosa kisa kufika kwa ile appareil yake, bibi akakufa mkitanda. Bwana yake hayua, anaikala kitu, analala kitu pale, analamuka asubuhi na mabisirani yake, anatoka wa kwanza kitanda, anaingia mudushe, ananawa, anakuya, anavala, anatoka, anaenda ku salon. Mtu akaza asha préparer petit déjeuner, anakula, anakula, anaacha pale, anatoka anaenda kazi. Anaenda kukazi, anafika kukazi, anatumika, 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 anatumika. Anafika ma 13h saa ya kwenda juu kukula chakula ya mchana, anaita, anauliza mtu wa kazi. Mamenyo ashalamuka, anasema no, hatuyamwona yalamuka. Akasema tu, peut-être kiburi yake naye na mabisirani angali tunalala mpaka saa hii. Yule bwana akarudia kunyumba. Kufika kunyumba akakutana petit déjeuner kisa alibiacha nini kila kitu bingali tu pale. Akakula chakula ya mchana. Akauliza hayalamuka tu, ase hayalamuka. Akaenda akaingia mchambre, akatola vya kutwala, anaona seko na twala iko nafanya kufanya, mtu uko tu pale ukitana analala hajitingiza, akasema mais huyu nilimwacha tu hivi hivi. Njoo akakuya sasa, juu amsemeshe kumfunula hivi, anaona mtu yuko statiki haseme. Kumugusa anasikia mwili uko baridi. Ai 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 ai. Pale pale bwana akapanike. Anasemaka hasira hasara. Ona sasa malikuwa na kisirani. Tension. Akapanike, akaita rafiki yake. Anasema sasa hapa ni yeye, muangalie kukuya tu ni hospitali. Rafiki yake akamwambia, huku kwetu kama mtu alikufia kunyumba hakukuwa mgonjwa, alikufia kunyumba, umwache hata vile usimguse, ile inakuwa deja cas ya polisi. Yake polisi ifo ikuye iexamine, angalie nini ilipitikana, probleme ilikuwa nini, na njoo baye décider suite itakuwa ye. Bwana. Bwana abia muingia mu magoti pale. Bwana ayajiuliza ni nini sasa namfikia, ile unasikia kama mtu anasema sasa jaribu hii. Njoo sasa akaona jaribu. Bwana alianza lia machozi. Njoo kilio ikaanza pale. Na siku ya kilio bwana akao kamatika. Ye wote analala analia, anasema oh Mungu wangu mie wabo. Na ukiangalia hata mu makaya vile unakuwa unabakia sasa unaanza jiculpabiliser parce que ce qui est arrivé, unaanza jiuliza sasa mbo hasira yani nilikuwa na ile hasira tu nilikuwa nayo ndio inanifikisha kwa hivi yote hapa, hivi yote vinakia fikia hapa ni juu tu ya ile comportement tuliafficher. Donc mes chers frères et sœurs, kuko sa mon fa comportement mais agissement yako par rapport na ile kitu inafika ndio ta déterminer hivi vitu vitenda kuwa aye kesho. Ona sasa kwenye hivi ile namfikisha kaya polisi hatu hivi likiendelea kama yenye walikia sema ke aliua bibi au aye, c'est possible. Alors kwa kitu inaweza kufikia movie, mais façon utagérer ile kitu ndio ta déterminer suite itakuwa aye. Aba balikuwa ni couple. Ndio maana kwetu shie par exemple Hii haiko ya kila mtu, mais kwetu shi personnellement ba kimbanguiste banakuconseiller usilale na kisirani. Ni juu kukuevite mavitu sasa hivi. Unaona saksi yeye vile alala na kisirani, meona kweli namfikishia. Mtu mlikuwa na kitanda moja, anakosa aide juu uko pale pembeni, ni juu tu ya kisirani. Unavimba, unavimbana, haupendi collaborer et puis biamba binakia fika. Na pale atoke expliquer watu, atoke sema nini. Kwa vitu vingine kama ilikuwa bishapangiwa sasa upate problème au jaribu ikufikie, nitakufikia tu très bien. Alors kila mtu atoshe yake pale na yeye ni nini anatosha mwa histoire ya leo. Tukutanana à la prochaine. Na hapa ndio mwisho wa histoire yetu. Merci beaucoup à la supervision na à toute l'équipe yenye iko nyuma ya kamera, Chibashimba Bands na NF Studio. Merci sana kwa espace na Jean Patrick Yalirwa. Tukutana à la prochaine. Mnawapenda sana, muendelee kujiabonner na kupartager. Peace.